Siku hizi imekuwa ya kuwa binadamu anamwogopa binadamu mwenzie kuliko hata anavyomwogopa mnyama mkali. Maneno haya yanadhihirika ambapo katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 5 jijini Dodoma amefungiwa kabatini na mwajiri wa mama mzazi wa mtoto huyo ambaye alikuwa akifanya kazi za ndani katika nyumba hiyo. Taarifa kutoka kwa mganga mfawidhi katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, Dr. Ibenzi, amethibitisha kupokelewa kwa mtoto huyo katika hospitali hiyo. Dr. Ibenzi amesema kuwa mtoto huyo amefikishwa hospitalini hapo siku 3 zilizopita na kutokana na hali yake kiafya kuwa mbaya bado anaendelea kupokea matibabu kutokana na tatizo kubwa alilokuwa nalo la ukosefu wa lishe, yaani utapiamlo. Dr. Ibenzi amesema kuwa mama wa mtoto huyo alifikishwa hospitalini hapo akiwa hajitambui kwa kile kilichodaiwa kuwa alipigwa na mwajiri wake hadi kupoteza fahamu. Taarifa za awali zinadai kuwa binti huyo alipata ujauzito akiwa nyumbani kwa mwajiri wake anayedaiwa kuwa ni mwalimu wa shule ya msingi jijini humo ambaye alimtaka kufanya siri ili majirani wasifahamu kama yeye ni mjamzito. Hata hivyo, baadaye alifanikiwa kujifungua na kuendelea kufanya siri na mtoto kuhifadhiwa kabatini hadi hapo juzi ambapo inadaiwa alimpiga binti huyo hadi kupoteza fahamu. Ndipo majirani walifika eneo la tukio na kugundua kulikuwa na mtoto mchanga ndani ya kabati.